Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza karibuni sana katika ofisi yetu ya makao makuu BAKWATA hapa, na kama ambavyo mara nyingi nyinyi ni wadau wetu katika kutusaidia kufikisha ujumbe kwa watu. Leo tena tuna ujumbe mwingine ambao tunakusudia kufikisha unaotoka katika Baraza la Ulama ambalo Mufti ndio mwenyekiti wake na kiongozi wake mkuu. Kwa hiyo leo tutatoa tamko la Baraza la Ulama juu ya Uviko 19 siku hii ya leo tarehe 28 Julai 2021. Kutokana na wimbi la tatu la Uviko kutokeza ulimwenguni ikiwemo Tanzania, pia kwa kuzingatia kuwa serikali imetoa mwongozo mpya juu ya kukabiliana na janga hili ama gonjwa hili, Baraza la Ulama limeona ni umuhimu kukutana kudurusu swala hilo na kutoa maelekezo muhimu kwa jamii ya Kitanzania ya Kiislamu kwa utekelezaji katika vita hivi dhidi ya Uviko 19. Kikao hicho baada ya kudurusu kwa kina yote haya kimefikia kutoa maagizo kwa Waislamu nchini kama ifuatavyo. Kwanza, imetaka watu wazingatie kwamba ibada ya Mungu kama vile swala tano, dhikri, maulidi, mafunzo ya dini, vikao vya dua ndio jambo muhimu kuliko yote ulimwenguni, kwa kuwa ndiyo viunganishi vinavyomuunganisha binadamu yeye na muumba wake Mungu aliumba dunia, mbingu na ardhi. Ibada ndio sababu ya kuumbwa kwa mwanadamu, kwa hiyo ni jambo muhimu. Hivyo kwa kuwa ni mambo muhimu sana na ndio lengo la kuumbwa kwa mwanadamu, havina budi kuendelea huku tukizingatia miko ya Wizara ya Afya kama ilivyotolewa katika waraka wake wa Julai 2021. Mungu anasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila nimewaumba waje waniabudu. Na kwa sababu hizi ni ibada, basi itambulika kwamba ni mambo muhimu sana kuliko yote, na kwa ajili hiyo yataendelea, lakini yatabidi yaendelee yakiwa yanazingatia miko na taratibu zilizotolewa na Wizara ya Afya au na serikali yetu ya Tanzania, kwa sababu dini yetu pia ina misingi inayosema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiitie mikono yenu katika maangamivu mkaangamia. Kwa hiyo pale ambapo jambo linaweza kushusha madhara, lazima litafutiwe njia ya kuweza kudhibiti madhara yale. Kwa hiyo mambo ya kuzingatia ni haya yafuatayo. Moja, mahala popote ibada hizi zitakapotekelezwa, vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono sanitizers vipatikane na kutumika. Kwa hiyo ibada hizi zote ziendelee, lakini zikizingatia kwamba waumini wakitaka kuingia katika sehemu hizo za haya tuliyotanguliza na yale yafananao na haya, lazima kuwe kuna maji safi na tiririka na sabuni na vitakasa mkono, na wahakikishe kwamba vinatumika. Mbili, waumini waliohudhuria katika vikao hivyo wavae barakoa. Hili nalo jambo muhimu kwa sababu utaalamu umethibitisha kwamba kufanya hivyo kunapunguza usambazaji wa gonjwa hili. Tatu, kwa kadri ya uwezo waumini hao wakae umbali wa mita 1 kati ya mtu na mtu mwingine pande zote. Kwa hiyo iwe taratibu hiyo ifuatwe katika ibada zetu tunazozifanya, kwa sababu kitaalamu imethibitika kwamba kufanya hivyo kutasaidia kupunguza maambukizi, na katika misingi ya sheria swala yako haibatiliki kwa hilo, iko vizuri, la dharara wala dhirara. Dini inasema hakuna sababu ya kufanya jambo La kumdhuru mwenzako au kujidhuru wewe, usijidhuru wala kumdhuru mwingine. Nne, juhudi za kutakasha vikalio ziongezwe. Yaani si kama hivi sasa watu hawatakashi vikalio vyao, wanafanya hivyo, lakini ziongezwe na ziwe za kudumu na zifanyike kwa makini zaidi kabla na baada ya ibada ili kudhibiti maambukizo ya Uviko 19 katika jamii. Kwa ibada zitaendelea, lakini hili nalo litiliwe maanani. Tano, watu ambao kitaalamu wametambulika kuwa ni rahisi kuambukizwa gonjwa la Uviko 19 kama vile wagonjwa wa kisukari, shinikizo la damu, kansa na mengineyo, wanashauriwa kujiweka mbali na mikusanyiko mikubwa. Wasijilazimike sana kukutanika katika mikutano hiyo mikubwa kwa lengo la kujikinga na maambukizi. Dini inawaruhusu kufanya hivyo na kamwe hawatakosa thawabu za ibada hizo kwa mujibu wa maandiko ya dini. Kwa mfano, mtu ni tabia yake kuhudhuria mikusanyiko hiyo kabla ya COVID, lakini sasa anaambiwa kwa hali yako uliyokuwa nayo inabidi usihudhurie. Basi asidhani kwamba atakosa thawabu ambazo angezipata kwa kuhudhuria kwake, pamoja na kukaa kwake nyumbani, Mungu atampa thawabu zile. Kwa hiyo wasije wakajisikia tabu kwamba wanakosa thawabu. Sita, kama nyumba za ibada ni finyu, basi maeneo jirani na msikiti mfano yatumike katika utekelezaji wa ibada husika bila mashaka yoyote juu ya ubora wa ibada husika kimalipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tayari labda.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.